Katika dimba la Tottenham Hotspur Stadium bana, tunafahamu kwamba United ilipata ushindi wa bao 3-1 katika uwanja wa nyumbani wa Spurs, lakini bao la mapema kabisa kunako dakika ya 40 bwana kwa Son Heung-min, raia wa Korea Kusini, ndo aliandikia bao la kwanza klabu ya Spurs. Lakini baadaye kipindi cha pili tukaja kumshuhudia Frederico, raia wa Brazil huyu ambaye alitokea Shakhtar Donetsk, kutoa hapo United kuisawazishia Manchester United. Lakini tukaja kushuhudia tena Edinson Cavani aliandikia United bao la pili, huku assist kutoka kwa Paul Labile Pogba iliyompa goli la tatu Mason Greenwood na Manchester United kwa ujumla, ambapo pia kuna kitu kikubwa sana hapa inabidi ukifahamu mwanamichezo. Sasa story ni nyingi bwana. Tunafahamu kwamba mchezo wa jana VAR ilishindwa kuamua ile incident ambayo imetokea kati ya Scott McTominay pamoja na Son Heung-min kabla ya goli la kwanza ambalo lilikataliwa alilofunga Edinson Cavani. Ni kitu ambacho wengi wamekizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba VAR kwa nini imeshindwa kuamua, mpaka baadaye akaitwa Chris Kavanagh kwenda kuamua na kusema kwamba ile ilikuwa ni foul. Scott McTominay alimchezea foul Son Heung-min baada ya kumpiga hivi kama vile alikuwa anamsumbua kwenye kumkaba na nini. Ni picha ambayo pia imetrend sana bwana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia inabidi ufahamu kwamba matokeo sio mazuri kwa Spurs, na mchezo wa kwanza Spurs iliichapa United bao 6-1 pale Old Trafford, na wao jana Solskjaer amewadhihirishia kwamba kunifunga nyumbani haimaanishi kwamba sitawafunga ugenini. Kwa hiyo amepata ushindi kwenye uwanja wa nyumbani wa Spurs goli 3-1. Tumeona comeback nzuri, wachezaji wamefanya vizuri sana. Paul Pogba alionyesha kiwango cha aina yake kabisa, lakini Edinson Cavani ameonyesha kwamba yeye ana umuhimu pia kwenye kikosi cha klabu ya Manchester United. Lakini story ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hatma ya Jose Mourinho pale Spurs, maneno yamekuwa mengi sana mwanamichezo, na inasemekana kwamba kitakachomfanya Mourinho asalie Spurs na kuendelea kuitumikia klabu hiyo kama kocha mkuu, basi inabidi ahakikishe kwamba msimu unaofuata Spurs inafuzu ligi ya mabingwa barani Ulaya, na maanisha UEFA Champions League, lakini pia nikiwa na maana ya kwamba Spurs inabidi amalize kwenye top 4 ili ajihakikishie nafasi ya Jose Mourinho ya kuendelea kusalia hapo kwenye club ya Spurs. Lakini pia jana, usichokuwa ukijui bwana mwanamichezo, Solskjaer bwana amemchafua Jose Mourinho baada ya kusema kwamba Son alimlaghai bwana mwamuzi Chris Kavanagh ambaye alichezesha mchezo wa jana, na ni mwamuzi ambaye pia amechezesha michezo mingi mikubwa msimu huu. Ameonekana ni mshikaji ambaye anaweza kucontrol mechi vizuri msimu huu, na amepata hiyo bahati ya kuchezesha pia Merseyside Derby, lakini pia alichezesha mchezo mkubwa bwana mwingine ambao ulikuwa ni wa jana kati ya United na Spurs. Hivyo basi Son inasemekana alimlaghai Chris Kavanagh kwamba ile incident kama vile yani alimchenga chenga refa ionekane kwamba ni foul. Je, alijua kwamba lile litakuwa ni goli ama vipi? Lakini Solskjaer amesema Son amemlaghai mwamuzi na hivyo basi imepelekea goli kukataliwa kabisa, huku video assistant referee ikishindwa kuamua kwamba ni goli sio goli, ni foul sio foul, mpaka refa mwenyewe mwamuzi wa mwisho alikwenda kuangalia na kujua ile incident ilikuwa ni foul na amelikataa goli. Lakini all in all Manchester United ilishinda bao 3-1 na waliweza kumaintain mchezo vizuri bila kupanic na nini, japokuwa kipindi cha kwanza hakikuwa kizuri kwao. Lakini pia inabidi ufahamu kwamba Mourinho ameonekana kutoridhishwa kabisa na kile ambacho amekizungumza Ole Gunnar Solskjaer na kusema kwamba nataka kusema tu Son ana bahati kubwa kwa kuwa kabla yake ni mtu bora kuliko Ole, kwa sababu nadhani baba lazima ulishe watoto wako kila wakati hata kwa kuiba, na kama tunayosema nchini Ureno, mkate ni mkate na jibini ni jibini. Nimemwambia Ole tayari. Hayo ni maneno ambayo alisema Mourinho. Kwa hiyo kama baba inabidi uwafundishe watoto wako bwana hata jinsi ya kuiba mara moja moja. Kwa hiyo inaonekana hizi ni technique pia za Jose Mourinho, na inaonekana pia hivyo basi jana huenda kwa asilimia kubwa Son alimlaghai Chris Kavanagh. Mourinho yuko sahihi, hayuko sahihi, lakini ameonekana kutokuridhishwa na hiki ambacho amekifanya Ole Gunnar Solskjaer. Dondosha komenti yako hapo uniambie hatma ya Mourinho hapo Spurs. Lakini pia je, huko kumchafua Ole Gunnar Solskjaer kwa Mourinho, tunafahamu ni kocha ambaye ana drama nyingi sana huyu. Unakuzungumziaje mwanamichezo? Dondosha komenti yako uniambie. Mimi naitwa Edmula, hii ni SamMisago Sports, we out here.